Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi as-sadiqul amin Sayyidina Mustafa Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam aljali lisaddi alqulubi walfatihu likhazaini aluyubi المواري القبس الحد بعد أن غش الظلم الجحل بصائر القلوب والرافع للمعظومة الأعلام بعد أن ظل الدليل وتاه المذلول صلى اللهم عليه وعلى آله وأصحابه التقية التامة ذوي الآيات الجلية والكرامات العلية والفائرون من مقامة القروب بأقرابها وأسماءها الجاهلين من الدراجات بأعلانها والجارئ يبلع الحكمة على لسانه والستار فجر الحق من أقوال بذرائه والضاعرة من أذن أعلامه الظهرة تلو إلى شرف قومه القدس آياته البهيرة. أما بعد أيها الإخوة الأعزاء, enyi ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika nchi mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha tena. Maana yake kutukutanisha tena katika neema kama hii ni moja katika hamidan lillahi tabaraka wa taala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine leo wameamka asubuhi lakini Mungu hajawaamsha. Kuna wengine leo wamelala lakini Mungu hajawaamsha. Kuna wengine wagonjwa wana maradhi mbalimbali wamelala vitandani, wengine wanatembea lakini kwa ugonjwa Mungu hajawapa afya njema. Kwa hiyo sisi tulioamka afya njema tusemeni alhamdulillah. Na hamkutuona katika takriban wiki mbili katika kufanya vipindi vya New Nuru Cinema, tumepata changamoto, na changamoto hii ningependa leo tuieleze ili mradi watu wote ambao wamesubscribe au ambao wataangalia vipindi vyetu waweze kujua tatizo nini. Kwa hiyo kwa msaada wao au kwa kushirikiana pamoja sisi na wao, maanake na wao wakileta nguvu, basi jambo hili naamini litaweza kukaa sawa. Tuna changamoto kwamba kamera yetu imeharibika. Yaani kamera hii ambayo tunapiga ni kamera ya kukodi. Tumekodi kamera kwa sababu watu wanahitaji dua, wanahitaji vipi, lakini sasa atakayetoa kila siku 70,000 80,000 kwa ajili ya kupiga kipindi ni nani? Innama nuti'imukum liwajhi llah, sisi tunafanya mambo haya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji malipo wala shukrani, na wala wakutulipa sisi hakuna zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna vitu vingine hivi vinahitaji nguvu, kwa sababu ni vitu vya kielektroniki, ni vitu ambavyo ni vitendea kazi. Kwa hiyo unapofanya jambo bila kitendea kazi ni moja katika mtihani mkubwa. Kwa hiyo tumevunja kamera, imeharibika kutokana na matumizi, na kamera ilikuwa ina kipindi kirefu imeshachoka, na tunajua kila mtu katika kamera ambazo za kuweza kuchukua video kama hizi, kamera kuanzia milioni 4, milioni 5 kwenda juu. Kwa hiyo tukasema tutoe tangazo hili kwa kila mtu ambaye ameguswa na hili, basi insha Allah atume sadaka yake, aje katika namba yangu ya WhatsApp aniambie, Sheikh, nimeona kwamba hatuna kamera sasa hivi tuna kodi, tunafanyaje? Lakini akijitokea mtu akisema mimi nitaleta kamera, labda yuko Ulaya, basi inshallah yuko sehemu yote katika dunia, Sheikh, mimi nitawaletea kamera, mnahitaji kamera design gani? Nitamuuliza kameraman wangu kamera gani tunahitaji, basi inshallah tuletee, sisi tutaipokea, hakuna shida hilo kabisa. Lakini cha muhimu tu kwamba tunahitaji michango yenu kwa kila hali na mali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua chaneli yetu imeingiliwa na watu wengi wanaifuatilia, na watu wengi hii channel hawataki ikuwepo kwa sababu ya uadui na hasadi, wanaihackers. Kuna kitu kinaitwa hackers, wale wadukuzi wale wanaifuatilia, wanaidukua hii channel kutaka waichukue sasa, na washatupigia simu. Sisi wenyewe tushapigiwa simu, bwana we, channel yenu hiyo tuuzieni, eti tuwauzie channel yenu hiyo tunaitaka, na kama mtuuzii tunaiiba. Mtu anazungumza live, subhanallah, anapiga simu anasema kama hamtuuzii tunaiiba channel yenu. Ina maana hawa walishakusudia ubaya, lakini sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipigwa mawe alipokwenda Taifa, alipigwa mawe akawasamehe, na sisi tunakusamehe, lakini tunamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimeomba kwamba kila mtu mwenye sadaka yake kuanzia leo Tuweze kupata michango kwa ajili ya kuisafisha hii channel, kutoa hakazi wote na kurekebisha mfumo wote, lakini vile vile kubwa ni kuweza kupata vipindi ili wewe upate dua na kuweza kuelimika. Lazima tunahitaji kamera, na kamera nimenong'onezwa tu kwamba kamera ambayo inatufaa sisi 4,800,000 kwenda juu. Ina maana hizi pesa atatoa nani? Mtakubali nyie channel hii kwamba isiwe hewani? Utakubali usipate faida? Hapana. Umeguswa na hili, uko Marekani, uko Holland, unafanya kazi Qatar, Dubai. Shekhe, nimeona na mimi ni mmoja wapo, nachangia 5,000, mimi nachangia 20,000, mimi nachangia 3,000, mimi nachangia 1,000, mimi nachangia 500 mpaka shilingi 200 tutapokea sisi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba zetu zinapita chini, kuna M-Pesa hiyo, sawa, kuna Tigo, kuna World Remit, namba yetu ya Tigo. Changia tuweze kupata vifaa na kuirekebisha hii channel biidhnillahi tabaraka taala. Atakaye kulipa ni Allah, sio mimi. Tunakwenda leo katika mada, tunapenda kuzungumza leo uchawi wa kafara za kifo unavyotesa watu. Manake hapa lazima nieleweke vizuri, nikizungumza kifo namaanisha kwamba anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata binadamu anaweza kukusababishia madhara, ukapata madhara makubwa mpaka ukachanganyikiwa, au kama mna mgonjwa anaumwa basi mpaka akafanyiwa mazingira akaweza kupoteza maisha, au nyie wenyewe labda mkawa kuna mtu katika ndugu yenu au familia yenu kwamba kila mwaka anatolewa mtu anakufa kimazingira, au mnazika mtu kimazingira. Tunajua kifo peke yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema kullu nafsin dhaikatul mauti, mauti yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuweza kutoa amri kwamba binadamu huyu mwisho wake umefika, kwamba anatakiwa aweze kufanya nini, kuondoka katika dunia. Lakini kuna mazingira ya kichawi. Uchawi upo na una mazingira yake ya kumfanyia mtu hasadi za kichawi mpaka ikapelekea kifo chake. Wanatumia wachawi, na mtakuja kuona namna hizo, nitakuja kuzitaja biidhnillahi, ili mmoja kila mtu aweze kujua, aliyekoko Holland, aliyekoko Marekani, aliyekoko Qatar, aliyekoko Dubai, aliyekoko nchi yote duniani, ajue kwamba haya yakimpata yeye binafsi au yakimpata mtu au yakiipata familia au yakimpata mmoja katika watu wa familia, ajue ni jinsi gani anaweza kujitatua biidhnillahi tabaraka wa taala, katika njia ambazo nitakaweza kuzionyesha, kuzielekeza, ili mradi kwamba ajue anaweza kujitatua vipi biidhnillahi jalla waala. Babu bayanu min anwaa as-sihr. Katika uchawi kuna uchawi tofauti, kuna uchawi wa kupuliza, kuna uchawi wa kukamata, kuna uchawi wa makaburini, lakini huu ni uchawi haqainun anil ashyai, unakuja kutengenezwa na vitu maalum na unatumiwa na majini maalum. Majini hawa kazi yao nini? Min hukumi kad sabaka anna sihri, kwamba hawa majini au hawa chawi ndio wanatoa hukumu kwamba huyu bwana lazima mwaka huu aende, au mtoto huyu lazima mwaka huu aende, au mtoto huyu lazima mwaka huu tumchukue, katika njia ambazo wanazojua wao, katika hali ambazo siwezi kuzitaja, ni hali za siri ambazo wanazozifanya katika hali hii ya vifo. Kwa mfano, mna mgonjwa, mnaweza kuwa mna mgonjwa anaumwa sana, labda mzee wenu yuko kitandani anaumwa miaka mingi sana, lakini kumbe kuna mazingira ambayo anayaona yule mzee, kuna vikundi vya watu vinakuja pale katika kile kitanda vinamtisha, anaona mara anapiga kelele, huyo anakuja, huyo huyo anakuja, wamekuja au wamekuja au watu hao wanaingia watu. Ina maana nyinyi mnaona ni vitu vya kawaida, lakini kumbe wale wanaoingia pale inakuwa ni watu ambao hukumatu ridda ala sa'ir, ni wachawi wanakuja kummaliza yule mgonjwa au kummaliza yule mtu ambaye ni ndugu yenu au ni jamaa yenu katika njia ambazo za kishirikina. Wa nau'un akhsa min aljanasi, na aina hii ni mbaya mno katika aina ya uchawi ambao mtu unaweza kumpata au mtu, lianna ismu yudkhilu tahbata anwa'iha, kwa sababu ni uchawi mkubwa ambao katika hali ya kawaida unaweza kufanywa kwa namna ambayo ya kujificha sana. Yani uchawi huu wa kifo au kumfanyia mtu mkaona mmezika, kumbe mmezika gogo, ni uchawi ambao unafichwa katika njia za aina mbalimbali. La yadkhulu fihi al-insan wal-ibli wal-baqara wal-ghanam bi'tibari al-hayawani.
Kwamba mtu anaweza mchawi akaja pale katika mgonjwa yule au akaja pale katika maisha yako, nyie mkaona labda ngamia, mkamuona labda sawa, wale, mkaona kondoo au mkaona wanyama mbalimbali. Yaani nakusudia kwamba kuna watu katika yale mazingira pale huwa wanaona vile vitendo vinavyofanyika kwa yule mtu ambaye anatakiwa kutolewa kafara au yule mgonjwa. Kuna vitu vinakuwa, kuna watu wanaona. Kuna watu wengine lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, Mungu anawapa bishara kuona katika mambo ambayo yanayofanyika duniani, wana macho ambayo yanaonekana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa wanatumia njia maalum za kuweza kuja pale katika njia ya wanyama. Anaweza mkamuona tu kaingia simba katika chumba cha mgonjwa, au kaingia nyoka, sawa, mkahisi kuna mbuzi kaingia, kuna sauti za mbuzi, sauti za majoka, yani katika wanyama mbalimbali, bi'tibari insan, ili mradi kuweza kutoa habari sawa kwa yule mgonjwa au yule binadamu aliyekuwa labda anaumwa mwenye matatizo pale, aweze kupata hofu sawa, ile hofu ya aina mbalimbali, kwa sababu aljismu yastamilu alhayawani waljamal, kwa sababu hawezi akaja yeye au likaja lile kundi kwa kujionesha, yani wakajulikana kwamba sisi tumekuja kumchukua yule mgonjwa, tunamfanyia mazingira ili mradi aweze kufariki dunia. Watakuja katika njia za kujibadilisha, watakuja kwa njia za wanyama au kwa njia za sura za watu ambao hamwafahamu, yani wanajificha katika njia mbalimbali. Mustari'afun ya'ifu iqabatu hiya zadara tiri litashahamaha. Na kuna wakati mwingine wanaweza kutumia dhabara tiri, wanatumia wale tunasema ndege. Kuna ndege za kichawi, dhabara tiri yuadhimu ila intifaqi ba'da al-gharbi qawaid hadha al-amri. Yani ndege nikisema za kichawi, kwa mfano labda wewe unaishi labda Marekani tuchukulie, labda unaishi Ujerumani au unaishi Qatar, unaishi Omani. Kwa hiyo usiku unapolala unaweza kuona labda umefariki, au unaweza kuona labda unachinjwa, au kuna kundi la watu linakujia kule linakuambia bwana wewe lazima tukupeleke chini, yani kuna vitisho vinakujia. Au unaweza kukaa tu hivi ukatamani kujidhuru, unatamani kujiua, sawa, unatamani ukae peke yako, unatamani labda bwana mimi ninywe sumu tu nife kwa madhila ambayo unayopata. Zile vile zinaitwa tiri, atiri litashawumi anil fawaqidi, kwamba ni mambo ambayo yanayofanywa ili mradi kwamba wewe upate ndo kafara yenyewe inayozungumza, utolewe kafara, yani utoke katika kafara ambayo itakulazimu kwamba upate mitihani ya aina mbalimbali. Fa inda al-arbi ila qawaid, ile ni amri ishatoka kule giningi au kule sehemu ya ubaya kwamba wewe lazima itakavyokuwa lazima tukutoe kafara. Na kafara ziko za aina nyingi bwana. Kuna kafara ya kutiwa uchizi, kuna kafara kwamba upate maradhi, kuna kafara usifanikiwe kuzaa, kuna kafara usipate mtoto. Kafara ziko za aina tofauti biidhnillahi tabaraka wa taala katika hali ambayo ipo. Lianna zajru tiri lahu aqsam, lakini huu chai wa tiri lahu aqsam umegawika katika makundi maalum, ya maana kundi moja. Sasa tunakwenda sasa katika ili mtu aweze kufanyiwa hii kafara, kuna dalili au kuna alama ambazo au kuna vitu ambavyo wale washirikina huwa wanavifanya. Na ndio maana nikasema kwamba mtu yeyote ambaye labda anahisi ana mgonjwa wake, labda anajihisi yeye anatakiwa kutolewa kafara, au kwao labda kila mwaka anatolewa kafara, na maana kuna vitu huwa vinafanyika. Kwa mfano vitu vya aina gani? Linaweza jina lake ikawa likachukuliwa na wale wachawi, anachukuliwa kwa mfano labda ukoo wa fulani, labda jina lile labda fulani bin fulani. Kwa hiyo linachukuliwa lile jina. Baada ya kuchukuliwa lile jina, labda kama iko mbali, basi kinachofanyika ni kitu kinaitwa at-tarqu. At-tarqu fi fasarra aufun bi anna al-khatt fi al-ardhi. Hii tarqu ni aina fulani ya lile jina ambalo linatakiwa kutolewa kafara, linachukuliwa kuwekwa katika khati za ramli fil ardhi, ambazo ramli zile zipo katika ardhi. Ujue washirikina wana namna ya kuweza kumdhibiti mtu kabla ya kumtoa kafara. Wanamdhibiti vipi? Na maana wanachukua jina lake, wanachukua mambo yake, wanachukua kivuli chake, wanachukua, ndio inaitwa khati ya samuha. Kwa hiyo wakaannahu min at-tariqi min tarqi al-ardhi yatraqaha idha sara alaiha, njia wanazotumia zinakuwa katika ardhi, wanapita njia hizo ili mradi kuiandaa ile kafara ya yule mtu kumtoa. Na kuna kafara nyingine si lazima ufe bwana, kuna kafara nyingine hata kuwa chizi, kuna kafara nyingine hata kwamba usifanikiwe na maisha, kuna kafara nyingine hata upate maradhi. Yani yarsamunaha biatrafi sara alaiha, kwa kile ambacho walichokusudia kumtengenezea ndio wanamtengenezea. Na unaweza kwenda mazikoni labda Mkenda mkazika, baada ya kuzika, baada ya miaka 2, baada ya miezi 6, ile maiti ikawa inakutokeeni katika usingizi, inasema mimi sijafariki, mimi bwana mnapata tabu niliko. Yani kuna mambo mnaweza mkamzika ndugu yenu mkamuona anatokea, mkamzika mzazi wenu mkamuona anakuja sana katika ndoto, au wakati mwingine mnaweza kuona hafla chumbani kwenu kaingia. Yani kuna mambo yanatokea, mkazika ndugu yenu, lakini ndugu yenu yule mkawa mnamuona katika mazingira, mara mnakwenda sokoni mnasema ah, nimekutana sokoni na mtu fulani, lakini alishafariki miaka mingi, lakini nimemuona mimi, na kila nikimfuata, angalia sasa, na kila ukimfuata mtu yule basi anapotea wala humuoni. Inakuwa ni ataruqu yarsamuna alhaqi fil ardhi, kwamba tayari mtu yule washamtoa kafara katika ardhi, kwa hiyo yupo katika mamlaka nyingine, aidha mamlaka ya giningi au mamlaka ya kichawi au mamlaka mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru katika hali hiyo. Mithla almashi alaiha yakuna athara fi lardhi kaannahu siru alaiha, na hivi athari ndio athari kubwa ambazo mtu anaweza akazipata katika ardhi. Ina maana athari za kutolewa kafara zinakuja sana katika ardhi kabla ya wewe kufa au kabla ya wewe kufariki. Ina maana kuna athari. Kwa mfano, unaweza kuwa mali ukazipoteza, sawa, ukawa unaumwa sana, ukawa mgonjwa, ukapata ajali zile zilizokuwa hazitarajii. Kuna ajali unaweza kuzipata za hafla hafla, ndio moja katika kafara ambazo zipo. Kwa hiyo maana al-khatti fil ardhi maarufun indahum, na hizi hati za kuandika katika ardhi kwamba huyu bwana atolewe kafara ni maarufu, zinajulikana. Hati zile za ramli zinajulikana, sawa. Yadhribuna bihi ala ramli ala sabili siri walqahina, hati hizo zinapatikana kwa wale wapiga ramli na wale wachawi, as-sihri walkahina, wale wachawi ambao wanashirikiana kuweza wewe kukutoa kafara au kumtoa kafara mtoto wako au ndugu yako au mtu wako wa karibu au jirani yako au ukoo au kila mwaka akachukuliwa mtu. Ina maana zile ni kafara ambazo sabilu sihri walkahina ni njia katika njia za uchawi ambazo mtu anaweza kufanyiwa. Wafaalahu ghaliban, na mara nyingi mtu ambaye anatolewa kafara au kikao cha kafara kinakuwa ghaliban, kinakuwa cha kujificha kabisa. Wala adri kaifa yatawassaluna ila maksudihim, na nyinyi nyote katika familia hakuna hata mmoja atakayejua kwamba nyinyi mnafanyiwa vitu, kwa sababu vitu vile vinakuwa vinajificha. Hafla tu mnaona mtu amefariki, hafla mnamwona mtu amegongwa na gari, hafla mnamwona mtu labda amezaa mtoto lakini amekufa, na kila mkizaa mtoto anakufa mjui. Wa maksadihim, inakuwa ni maksudi yao. Waman yazaamuna min alilmu lghaibi, kwa sababu yale wanaoyafanya wale wachawi kutumia yale majini, yazaamuna ala ilmu lghaibi, wanajifundisha elimu zile za kujificha, elimu za siri. Ina maana ile elimu ya kutolewa uchawi, na ndio maana kila siku mnashtakiana, ah, shangazi bwana mchawi, sijui mama mchawi, kila mtu anamwona mwenzake mchawi, ndio wanaotutoa sisi, ndio wanaotufunga sisi, kumbe hamjui yale mambo ni siri kubwa mno. Na ndio maana nikawaambia kwamba haya mambo lazima mtu aweze kujitatua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa annahu sayakhsala kadha ma huwa maarufu indahum, na wanafanya wanajua siku kadhaa, muda kadhaa, wakati kadhaa, mwaka kadhaa lazima tuondoke na mtu. Ina maana wanafanya hayo. Wa hadha naw'u min as-sihr, na huu ni uchawi mkubwa sana. Amma khatta al-ardhi, kama kuandika ardhi, liyakuna satratu fi albayani huduruha wa nuhuriha, ni kwamba wanaficha yale masuala ili mradi yasionekane katika njia za kawaida. Nyie mnamwona mtu amefariki tu mnajua kweli amefariki biidhnillah, kwa sababu Allah ndo anayeua, na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ndo kullu nafsin dhaikatul maut. Lakini je, mauti yale yamekuja kwa namna gani? Ina maana kuna vitu baadhi ya watu wanachangia katika masala ya kafara. Kwa nimekuambia hili ili mradi uweze kufanya tiba au familia ifanye tiba kuzuia kafara, au watu nyie katika wewe mwenyewe labda unahisi kama unataka kutolewa labda na wachawi kwa sababu ya maradhi ambayo unayapata, majini, hasadi, unapiga makelele, mara unajiona unataka kujitupa baharini, sawa, unajiona labda tafrani katika mwili wako, ukifanya kazi hii unaona haiwi, ukifanya kazi hii haiwi, unapokwenda unachukua washakutoa katika kafara ile, basi lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe ataniuliza au mtaniuliza, je, mtu akitolewa kafara, kwa mfano shekhe Wameshatolewa kafara au na dalili zote au na watu ambao labda nawajua washatolewa kafara na wamekufa na waona, au sisi katika familia yetu kuna watu wametolewa kafara, tufanyaje shekhe? Basi wallahi alazim, kuna tiba ya kuweza kumnusuru mtu na kunusuru familia au kunusuru mtu ambaye anatakiwa kutolewa kafara, aidha mgonjwa wenu au nyie wenyewe au zile hisia ambazo zinakuja pale katika maradhi yale, hasa kwamba mtu ili mradi aweze kufanyiwa tiba maalum. Lakini athani, jambo la pili, innahu khatti bilwahyi min Allahi taala kama halla hadhihi nabii. Unajua wahai au kupata ile ilham kwamba haya mambo ni ya kichawi mpaka akuletee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu ambaye wa kawaida, mtu ambaye hana macho hawezi kuona tatizo la mgonjwa au tatizo la familia. Lazima upate uwe una vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kaanna hadha a'lami amrin ma'lumi, kwa sababu haya ni mambo maalum na yamejificha. Wa huwa annahu fi shay'in yakhtawa bila baladi yajibu anhu ila tiri min alba'as, kwamba lazima ajue kwamba pana nini katika familia hii au pana nini katika mgonjwa huyu au pana nini katika mwili wake huyu ambaye anahisi kwamba tayari anatolewa kafara. Kuna bwana mmoja yeye amechukua gari tu basi amekwenda sehemu ambayo hata mwenyewe hajui, usiku ametoka na gari amekwenda kujiua katika maeneo mbalimbali. Vile vile zile ni kafara. Kuna kafara zinategwa katika njia, yani njia fulani ikifika mwaka fulani lazima labda basi lianguke au watu wapi, na maana kuna mambo yale ambayo haramu kuyafanya na watu wanayafanya, au labda familia fulani hii ina maana kila mwaka tutoe mtu, ina maana kila mwaka mnahesabu, baada ya miaka kadhaa mnasikia mtu amekufa, na angalia vifo vinakuwa vile vile. Kwa hiyo lazima utajinusuru vipi? Ina maana cha kujinusuru kwanza, mtu huyu anatakiwa afanyiwe almasdari mitashawimi, kwamba achafuliwe ule mwili. Shekhe, mimi nitachafuliwa vipi? Yani mtu anatakiwa kutolewa kafara, mwili wake uharibiwe, ili mradi wale wachawi wakija wakitaka kumtoa asiweze kutolewa. Na ndio maana nikasema kuna hii inaitwa mubtilu sihr. Hii ni dawa ya kubatilisha uchawi, lakini mubtilu sihr hii ina mambo 89, ina visomo 89 ambavyo mubtilu sihri hii anaweza kuipaka yule mtu anatakiwa kutolewa kafara. Ina maana ukishakupaka hii, wale wachawi huwa hawakuoni katika njia ambazo watakazokuja katika namna mbalimbali. Ikiwa mtu labda yuko sehemu yoyote ile, basi mubtilu sihri itaweza kumbadilisha, kumuondosha katika njia mbalimbali. Na kuna dawa humu ambazo wao wenyewe au washirikina wanaziogopa, na wakimuona mtu amepaka dawa hii, basi biidhnillahi tabaraka taala wa hawawezi kumjia katika njia mbalimbali hizo. Lakini vile vile kuna kisomo maalum, na kisomo hichi kinakuwa kinakwenda katika siku 14, kuna siku 17 na kuna siku 45. Baadhi nasi idha hawalta al-amri, lakini anaamrishwa, yani anapewa amrisho yule aliyekusudiwa kutolewa kafara, kuna mambo anatakiwa ayafanye na afanyiwe yeye. Haya ni mambo ya siri, mambo ya siri yamejificha kabisa, ambayo mambo haya lazima akae kitako na yule mwalimu amwelekeze, alafu ajue jinsi gani ya kujikinga. Lakini vile vile kuna hiyo dua ambayo inakwenda katika siku nilizozitaja, lakini vile vile innahu shaitani wajahu kunul ghiyadha, kwamba ajue ile kafara inasimamiwa na mashetani ambao wao kazi yao ni kula damu, yani kafara ni damu. Na unaweza kuwaona wale majini ambao wanasimamia kafara. Nitawaelezea baadhi ya majini wawili watatu ambao wanasimamia kafara ya binadamu kutolewa kama mzimu au kutolewa kama kafara, watu wakwenda wakazika gogo. Kuna majini anaitwa Subiani walmarwani wakahatani waduyusi ila alarqi. Huyu ni shetani ambaye mara nyingi huwa katika sura, anakuja katika umbile la mnyama, lakini anakuja mnyama wa umbile kama punda, umbile kama labda tuseme kama umbile la kiboko au umbile la nyati. Na mara nyingi sana huyu ni subiani ambaye anapenda damu, na damu ndo kafara kubwa ya mashetani, damu ndo kafara kubwa ya watu ambao wanafanya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, kujiingiza katika masala haya ya kicha. Kwa hiyo huyu ni subiani. Lakini kuna jini mwingine huyu ni hadimu sihri, ni katika jini wa kichawi ambaye ni jini hadimul aswadi wa zuraqa wa aini wanasema hadimu sihri wa zuraka wa minal maimuni sarai min sufla. Hawa katika mashetani sufla ambao hawa majini hawa wanatengenezwa kutumia, wanasema kama vikatuni. Nikisema vikatuni ni kama kutengeneza kikatuni, alafu kikatuni kile mfano ukakibonyeza nywi, Au kakitoga. Kwa hiyo ukikitoga tu basi kule mtu anapata kafara, anaweza kuanguka, anaweza kuzimia kazini, anaweza kufukuzwa kazi. Inakuwa kama kinabonyezwa ndani ya mwili. Ni vikatuni fulani ambavyo vinatiwa katika sahani, kunawashwa mishumaa, halafu baadaye vinabonyezwa vile. Kwa mfano kile katuni kinakuwa kina sura au wajhu ila al-ahsani wal-i'timanna bihi al-insan. Katuni yule inatengenezwa kama mfano wa mwili wa mwanadamu, yani mtu anatengeneza katuni mfano wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo binadamu ana mikono miwili, ana miguu miwili, ana macho, ana mdomo, ana pua. Katuni ile inatengenezwa. Kwa hiyo katuni akishakuchukua mchawi ambaye anataka kukutoa kafara, huwa anabonyeza, akisema abonyeze mkono, akatwe mkono, kule wewe unakatwa mkono. Akisema bonyeze kwenye macho, basi wewe kule unaumia macho. Akisema akutoge kabisa tu, anachukua kile katuni anakitoga kwa kunuia, maana lazima anuie katika, wanasema a'mali shirqiyya wa maani shirqiyya, ananuia katika maneno yale ya kishirikina, huku anatia buhuri maalum za kuweza kunua. Kwa hiyo ina maana wewe ili kujitoa katika jambo lile, ile buhuri ile, basi utatumia hii buhuri maalum. Hii ni buhuri shari ambayo imeunganika katika maeneo saba ya mtu ambaye anatolewa kafara biidhni. Vile vile harakati za kuweza kuendesha hichi kituo, sadaka tuzitoe kwa wingi sana. Mtu leo anakujia WhatsApp anakuambia, "Shekhe, nitafsirie ndoto yangu," hata lile bando hatoi. Inakuwa ngumu. Watu wengine wana mali, Mwenyezi Mungu amewapa 2000, 5,000, tutoe tushikamane, kwa sababu hivi vipindi ukiona havipatikani basi ujue kuna tatizo, kwa sababu tayari sasa hivi tunakodi kamera kila siku 70,000, na kodi kamera ni ngumu, ni shida, hatuna uwezo sisi wako, hatuna mfadhili, hajajitokeza mtu kwamba anatusapoti katika labda kusema kwamba mimi nitalipia kila mwezi hichi. Hapana, tunajitolea kwa sababu ya Allah. Kwa tungekuombeni Waislamu na msiokuwa Waislamu ambao mnataka faida hizi, basi inshallah tushikamane kwa, lakini wewe ambaye watakiwa kutolewa kafara, basi tunakwambia fika ofisini kwetu hapa Vikindu. Lakini vile vile wewe ambaye uko nchi ya mbali lakini unafanyiwa mitihani, basi inshallah uweze kufika kwa WhatsApp. Lakini njoo na mambo mawili leo, njoo na kuweza kutoa sadaka, lakini njoo kwamba shekhe, nahitaji mimi dua hiyo ya kuweza kuisaidia familia yangu au watoto wangu au mimi mwenyewe nahisi hayo mazingira kwetu yapo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.